Kwanza wajaribu kuielewa sekta kwa sababu moja kubwa, si kazi yao kudetermine charitable status. Charitable status ni kazi ambayo inapaswa kufanywa na msajili. Kwa hiyo sisi tuwe na recommendation moja ambayo ni very specific, na hili tumelifanya wakati wa mjadala wa mabadiliko ya sheria ya NGO juzi, na tuendelee hapo. Sheria itambue kwamba sisi ni charitable organization, sheria ya NGO, kwa sababu lile neno wameliondoa na lile neno kurudi pale kwamba we are a non-profit making charitable organizations. Wakishaliweka pale, alafu TRA abanwe asiendelee kwenda tena huko. Lakini hilo la kwanza. La pili, kati ya recommendations ambazo ziwe very clear ni guidance kuhusu kodi na namna ya kutreat kodi. Mwezeshaji kwa pamoja kwamba ni mwalimu, mlikuwa mnaona jinsi naye mwenyewe alivyokuwa anapata shida kutulink kwenye yale masheria. Sijui utoke section 64 uende 19 sijui moja F, utoke kule uende, you go a long way for an interpretation of something which is so basic. Unaona? Sasa sheria za namna hiyo ambazo ni cumbersome ndio sheria ambazo tunatakiwa kuziharmonize. Sasa tuna harmonize vipi? Lazima tuwe na either ka booklet very simple kwamba a charitable organization ni kitu ambacho ni kirahisi sana kukidetermine, kwa sababu TRA wenyewe hawajui hata kwa nini wanataka kushikilia hivi. Unapomnyima mtu charitable status, is it because unataka kumcharge zaidi au yani what is that ile intention? What is the intention of you making this process very cumbersome?
Asante, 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 tunashukuru. Anayefuata niliye.